Pregnant and I have never fucked up with my
Bro, simpige. Bro, simpige.
Achana na mimi, achana na mimi.
Bro, simpige.
That's why mpaka hata simu yangu hata nikimpigia.
Wenda, wenda. Wenda penye unaenda chana eh. Bro, mwanamke.
Mpaka yani hata nikimpigia.
Hizi ni hizi bro, huwezi piga sikia, wanaume si kunini. Wanaume huwezi piga mrembo hivi.
Naro.
Sleeping with another man.
Mi sina mimba. Mi ulisikia nikakwambia niko na mimba, Pascal?
So you
But si message inasema you are pregnant.
Me I'm not pregnant. Me I'm
Sana. Ya karibu sana, karibu sana. Ya, unaweza kaa?
Hata naweza simama.
Ah, hapana, nataka tu kae ndio tutengeneze hii mambo tukiongea vizuri ndio tumalize vitu. Unaweza kaa tu, usiogope. Unaweza kaa tu. Sorry, sorry. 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 So, Masi, sorry. Sorry. Umeshindaje? Umeshinda vizuri eh? So, the reason why I've called you here, you told me to call your husband Peter. Let me call him your husband, yeah? So Peter is here, you are here. So I want you to just open up yourself, be honest. Peter is here. Peter, be honest so that we may solve this issue once and for all, yeah? So is here. I want you to talk, explain, because mimi now sina mengi ya kusema. Unaona? Wewe ndo unaweza mwambia. Peter is here. So nawapea nafasi.
Mbona umeniita hapa?
Ndio mic. Acha nikuweke mic.
Nimekuita hapa to solve hii mambo as couples because tukiweka hapo nisikize juu kuna mambo ingine tafadhali.
Hapo
We just want to, yeah, nisikize tu juu we are almost being couples because mwezi mmoja yenye baki we are
Msikize tu Peter, msikize tu Peter.
ya tatu ungesahau tulikuwa couple.
kama no, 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 that's the truth by the way.
Sahau that part.
Hakuna mtu mwenye ana makosa, but sasa hiyo me, I was just defending our marriage, nothing else.
Dependent by which means?
By all means now.
Do you know? Do you know the repercussions of it?
But hata kuna vitu zingine huyu Pascal, vitu zingine anaingilia tu of which me I don't know what he's saying.
Ah, tena mimi tena nimeingilia wapi?
Huh? Wewe kwanza hata umeharibu sana. Wewe umeniharibia hii ndoa, hata sijui ulitokea na wapi.
Mimi nashangaa mbona unaongea unauliza huyu he's so innocent. Hajui kusema.
But not
They are the one that is the victim here.
but mi niko hapa kuomba msamaha kama kuna kitu yenye nimekufanyia mbaya, but me I don't see big deal there.
You don't see that it's a big deal. Having a pregnant, sleeping with another man.
Mi sina mimba. Mi ulisikia nikakwambia niko na mimba, Pascal?
So you
But si message inasema you are pregnant.
Me I'm not pregnant. Me I'm here ready to carry my man's pregnancy and you are saying I'm pregnant. Ulisikia wapi nikikuwa na mimba?
Bro, message ilikuwa inasema aje? Si message
Message ni message, mtu anaweza andika tu message vile anaweza sikia.
unataka kusema mimi nilikuwa kiziwi sikusikia kuwa the pregnant?
Message ni message tu, but lakini mimi on your reality mi sina ball, mi sina ball,
Don't have a ball.
mi sina mimba, sina mimba.
Mimi
Ni huyu tu jamaa anataka kutuharibia hapa na unamsikiza, unamsikiza aje?
hakuna, hakuna, hakuna. 'Cause this is your that's what you're typing.
Eh? Wewe tu ni kuharibu na haribu. Ulinipata na mimba?
Masi, mimi sijakuita mwanze vita.
Hapana, but huyu ndikana useme the truth. Unaona vile Maimana anasema nini?
Message ilikuwa inasema aje?
Wewe mwenyewe ndio umetype kuwa uko na
Hiyo ni message tu.
Peter, message inasema aje?
mimba.
Si message inasema Masi ako na ball.
Mi sina mimba. Mi sina mimba.
Typing, kwani yeye ndiye alitype, yeye ndiye alitype kuwa na ball.
Mi sina mimba. Mi sina mimba. Mi sina mimba. Mimi sina mimba.
In fact, that Clinton, I'm going to sack you.
Unamsack nini? Huyu ni workmate wangu, tumefanya tu na yeye kazi. Mi sina anything about.
In fact, you both, you both.
Sasa tufanye aje sasa?
Ah, ah. But sasa wewe ndio umeniharibia hapa na kuniletea stori za mimba.
Mimi sina ubaya Masi.
Ulitoka na wapi?
Sorry na
Message mimi naongea kulingana na kitu ilikuwa kwa message. Unaona? Message ilikuwa inasema vizuri you are pregnant.
But hapo hujafanya poa. Hapana, mi sina ball. Ulisikia wapi mimi nikiwa na ball?
you want forgiveness.
Yes, you mean these stories, hizi ni story tu. Usimsikize mtu. Sasa kwanza kusikiza mtu hivi tutaishi aje? Eh?
Kuna cha kusema na kuhusu kwanza hiyo sahau kwanza.
Ai, hapana, iwezi enda tu hivyo. Tuwezi kutoka tu hii miaka 3 hiyo yote.
Miaka 3 nikawa siku 2 kwako.
Hapana. That's not fair for me.
Better ni afadhali nisahau hizo miaka 3 kuliko nipeleke.
That's not fair kwangu. Tafadhali.
Hebu tuachane na story mingi.
Fair. Hiyo is not fair to you. How is it
But ni huyu tu sasa, sijui ni nini nayo nini.
Masi, mimi sina shida. Mimi nimefanya nini? Mimi si nimekuita hapa venye umesema nitapita pita hivi. Si umwambie, si muapologize badala ya kuleta mambo mingi.
But sasa wewe uliingilia na mambo na boli ulitoa wapi? Ulisoma ukaona wapi?
Okay, sawa. Maybe mimi niliona vitu zangu cause mimi I'm saying what I saw on your message. Si ni message zako ndo tulisoma na ilikuwa imeleta hizi vitu zote. Peter ako hapa. Umesema you want to talk with Peter. Your Peter is here.
Yes, mi nataka tu kwa in fact, hebu toka hapa na wewe. Mi nataka kuongea na my love. Achana na hii story. Tokeni hapo. Wewe na hii mambo yako wewe. Mambo na nini?
Wachana huyu, wachana huyu.
Babe, achana na huyu, achana na huyu babe. Umesikia nini? Acha tuongee tu please. Achana na story za Pascal. Pascal ni kuleta tu kuna nini kwa kutoka sana babe please. Ona, hebu tuongee tu please, please.
Don't call me.
Tafadhali tuongee tu hii story ambayo hakuna mambo na ball.
Don't touch. Don't touch.
Hakuna mambo ya ball please.
Don't touch.
I'm begging you please, tafadhali.
I forgot you the day.
Please, hebu tuongee tu. Achana na mambo na kwanza Pascal, wewe enda zako. Enda zako.
Sawa, ongea na Peter.
Unasumbua kijana mwenye.
Peter is there.
Hapana.
Peter is there.
Wewe ni nini unashinda ukiniongelesha ukinianga please.
Talk with Peter.
Hebu tu tuongee please. Hebu tuongee tu.
I can't talk to you.
Mimi sina ball. Hii story zake tu.
Zako zimekuwa mingi.
Hapana.
Drama, a lot of drama. Sio kama hizi sasa.
Hapana please. Achana na mambo yake.
Hivi siku mbili,
Achana na mambo yake tafadhali.
siku mbili hivi.
Hapana. Please, hii story za Pascal ni huyu ni kuingilia tu ameingia hapana.
Ndio unataka tuchukulie maisha ndani ya hii kitu kama hii.
Hapana, hii story mimi sina ball. Mimi sina ball mimi.
Semen zilikuwa za nini?
Hiyo story hata ni story alizitoa wapi? Mimi
Semen zilikuwa za nini?
hazina story hapo. Acha kusikiza mambo na Pascal.
Hazina
Kwanza wewe Pascal wewe.
Masi, nimefanya nini?
semen zilikuwa za nini?
Si you talk with your Peter. Peter is here.
No, na kwanza wewe uliingilia kama nani?
I've done my best.
Hapana, wewe nani destroyer?
Just tell me, the semen, what was it?
You are the destroyer here. Hapana, please.
Hebu niambie semen zilikuwa za nini kabla sijaenda zangu. Because mimi hata unanipotezea time hapa.
Hapana, wewe acha kusikiza mambo na huyu Pascal please. Hakuna story kama hiyo. Mimi sijui ulitoa wapi hii story.
Hata unaweza shangaa unauliza hiyo story gani?
Ulitoa hii story wapi wewe Pascal?
It is you that you have that.
Ongea na Peter man.
Ah, but wewe uliingilia kama nini?
Sasa just tell me. Don't block it.
Hapana.
Sasa umeniambia
Unaona nini?
What was the work of
ndio
Achana.
semen?
umeniharass tena.
Hapana, achana na huyu.
Umeniambia nipite. You want to harass me again and you told me to call Peter.
Please babe, achana tu na huyu please.
Talk, talk to me. What is the work of semen?
Wacha tuongee apart from, wacha tuongee without this man. Huyu sasa atasaidia nini? Hakuna mahali penye atatupeleka.
Just say there.
Hapana.
What was the work of semen?
We, hebu tunaweza tu kaa chini tuongee please.
I can't talk to you. Just explain fast, fast. Time is going. I'm late where I'm going. Start talking.
Sasa unajua siwezi ongea mbele ya Pascal juu sasa sijui hii story alitoa wapi.
Just start talking.
But this is your man. So you tell him. What do you fear?
Start talking.
Explain.
Sasa mi kitu ya kwanza mi sina ball. Mambo nasema ni mambo na Clinton mi hata simjui.
Nimeuliza story na semen first. Not talking about ball. Semen first. What was the work of semen?
Unataka nikwambie?
What was the work of semen?
Mi hata haikuwa big deal. Ni ile tu ile rashes nilikuwa nazo zile nikianza kumnini. Nikaanza kupaka, nilipaka tu hiyo tu.
All of my entire life.
Na
Unaweza kuja kuniambia it's not a big deal.
yes.
Not a big deal. Ulikuwa umeomba dawa ukanyimwa.
Sasa mimi niliona hiyo ni njia rahisi, sikutaka kusumbua.
Njia rahisi kwako kwa na mwenye huko unajua huko una consider mwenye nini
Mi sikuona kama ni big deal.
big deal. Kwako ni kitu, kila kitu ni kidogo.
Sasa ni kitu ya kujipaka tu. Mi sikuona hii kama iko na shida.
Kujipaka. Unajipaka kwa mafuta kama ilikuwa ni nini?
Ni hivyo tu ndio naona. But nisamee tu. Hiyo nisamee tu.
Hata hapa kule kitu ya kusema. Mwana unalala na mfanyikazi wangu hadi una hiyo ni dharau kiasi gani?
Mi nilikuwa tu na nini, nilikuwa tu na nini.
Ni nini sijakupea? Ni nini sijakupea wewe?
Bro, huu Masi ukimpata alikuwa na rashes.
Si ndio and I accepted
Ulimuaccept venye yako.
venye yako.
Na Masi, mbona kama uli Peter alikupenda hivyo, mbona uka go ahead ukafanya all of?
Sasa una mwanaume kama amenyamaza huwezi jua ni nini anafikiria. Mi I was just protecting my marriage. Yeah.
So you are protecting it.
Kama ningeona that is a big deal before that, I can't approach.
You are...
Singe ku approach.
So you just sat down and thought that applying other men's semen on your body is a way of protecting.
Hivyo ndo niliambiwa. Hivyo ndo niliambiwa.
Ona hata hana aibu. Hana aibu kabisa. Hana aibu. Anaenda kuchukua advice kwa watu. Kwanza ni nani mtoto? Yule mwenye alikwambia ameolewa. Kama tu nikinyangarika huku narukaruka na wanawake wanaume wengine.
Ni vile tu naweza tu enda tafuta advice na ukapata. Mi sikuona kama ni big deal.
Ulikuja advice kwangu ukakosa.
Mi sikutaka kusumbua.
Sasa hii ni kunisumbua tena.
But sasa
Not a big deal kuja kusumbuliwa. So wewe unataka aje?
nataka tu nisamehe.
Sasa hivi kusamea. Hata nikusamea. Nikusamea, kila mtu aende roho yake, kila mtu akuwe roho safi.
Bro, mko na marriage next
Itabidi tu nini, hapana.
Mimi haku
month. You can just solve this thing.
Yes. Yeah.
Kuachana sio issue.
Yeah.
Kuachana sio issue.
Si kitu mbaya nimefanya. Hata kama unaona ni kitu mbaya, yes, but si mbaya vile.
Unajua ame accept. Ame accept it.
to an extent, to an extent. Nilisikia story sijui ati dada na yeye sijui anataka kuinsert this, sijui anataka, so hadi akakuwa pregnant.
Mi sina ball.
So it's not a big deal.
Mi Peter sina ball. Sina ball mimi, sina ball.
Wewe kuja tu kwako, hujawahi lala na mkuu, uko na mpenzi wako, wewe sikiza, uko na mpenzi wako for long time mjalala naye, mnagizana hadi marriage, then all of a sudden I'm pregnant.
Ama ulisikia mimi nikikuwa na ball? Mi sina ball.
I know, I know.
Kwani yeye ni malaika alipata mimba?
Bro, I know it's a difficult time right now, but she has accepted. You can just forgive her, then you proceed with the wedding that is ahead of you.
We move on. To move on. Kuliko unajua sasa hizo aibu nataka kuniletea kwa familia hizo si poa.
Hiyo itakuwa ni kitu ya kujirudia kila wakati, ikiwa ni hii tu, just three years, hakuna patience.
Hapana. Ni once, ni mara moja tu.
So nitakuwa this lifetime, lifetime. Unaniambia mimi mtu nikuja tena nirudi sasa, nataka tena, where is that Clinton? Achukua mzigo yake aende nayo.
Na sasa how sure unamwambia you are not pregnant? What shows that you're not?
Mi sina mimba.
What shows that you're not?
Sasa niko na mimba umeniona nayo?
Bro, wacha na story na kwanza mingi, nataka uniletee huyo Clinton akuje hapa.
Eh?
Uko na namba Clinton?
Niko nayo.
Tusaidie.
Achukue mzigo yake.
Uko na namba Clinton? Tusaidie.
Lete Clinton hapa.
Sasa yu Clinton anakuja kusaidia nini hapa?
Sumpatie namba ya Clinton.
Take namba ya Clinton. Wewe wakati ulikuwa unafanya na yeye haukuwa unajua chochote utakuja kufanya hapa.
Hakuna kitu atatusaidia hapa. Hiyo wacha tu tuongee hii story.
Ananisaidia mimi nipumzike, nipumzishe akili na roho. Nimeumia sana kwa madakika 2 hizi tu.
Ai.
Only to found a woman that hawezi jirespect, hawezi jiweka, hawezi jitake care.
Mi siwezi kupea namba ya Clinton kwa sababu hakuna kitu atatusaidia hapa.
Just only 3 years.
Mi hakuna kitu na tutaongea na Clinton. Tunaongea nini?
Pregnant.
So hii mambo ya pregnant or not pregnant.
Mi sina mimba. Uliniona na mimba? Wewe ni daktari, ulijua niko na mimba?
Wewe unaweza pata kitu akakuja apime hii mimba yake anajaribu kudeny hapa.
Kitu tunaweza tumana kitu hapa center, jipime tu hapa kama unataka hivyo.
Hiyo ni kwa nini?
Alete tu hiyo kitu ajipime tu hapa.
Hizo ni harassment sasa. Juu mimi sina mimba, nimekwambia sina mimba.
Si harassment.
Let's prove that you are innocent.
Si ndio?
Ah, mimi sina mimba Peter.
You don't have a,
Mimi sina mimba. Sasa mambo ya kupima hiyo ni waste pesa. Ni ya nini?
hakuna cha kuwaste pesa.
Kit ni 150.
Pesa is nothing.
Kit is 150 bob.
Pesa is not nothing.
But utatoa hiyo pesa?
We can just send.
Yeah.
Ah, mimi sina ball na hakuna haja ya kupima. Juzi mimi nimekwambia.
Tunaweza tumana tu hapa center iletwe.
Mimi mwenyewe ndasimamia.
Hapana.
Mimi mwenyewe ndasimamia.
We can just send it hapa tu center.
Hapana. Ndio nakwambia mimi sina ball, hakuna haja ya kupima. Mimi ndo najijua. Sina.
Wewe ndio unajijua. Na already umetext umeshamtext.
Yes, mimi sina mimba. Hiyo ni text tu, hiyo ni text.
Umetext kuwa niko na pregnancy.
Kwani text ita nini?
Mpaka unataka kuabort.
Hapana, hiyo ni story tu.
Mpaka unataka kuabort.
Hakuna kitu na abortion hapo. Mimi nimeabort kitu hakuna. Nitaabort kitu hakuna. Ah. Kwanza wewe.
Bro, tumana hiyo kitu.
Ah ah.
Tumana hiyo kitu kabla sijakasirika zaidi.
Wewe ndo mimi tulikuwa tu sawa.
Masi,
Sijui shida ilitoka
Because I'm just here.
hebu nisikize.
wapi?
Unajua mimi najaribu kutetea lakini wewe unakuja juu.
Ni nini?
Sasa nikuachie jacket.
Ulitoka wapi? Wewe kwanza ulitokea wapi?
Ah, nikuachie jacket, nikuachie jacket.
Ai, sasa wewe nao pia unaanza kusikiza mtu mwingine. Kwani mlikuwa mnajuana?
Nikuachie jacket.
Oya. Hebu niletee hiyo test picture sasa hivi.
Acha tutumane.
Nakutumia.
So, sasa nikuachie jacket yangu.
Si uniwache. Mimi najaribu, I'm trying to solve this issue, but
Sasa mnaendea nini?
Enda hiyo kitu tumaliza hii story mara moja hapo once and for all.
you